40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hapa ukisoma hapa ilikuwa ni wakati Lazaro ameumwa na ameumwa mpaka amekufa. Haleluya. Alipata ugonjwa, akaumwa, akazidiwa, akafa. Lakini Lazaro alikuwa ni nani? Kadiri Biblia ilivyomtaja, anasema alikuwa yule umpendaye. Haleluya. Amina. Watu walipomwona waliona ni mtu ambaye Yesu alikuwa anampenda. Yeye Yesu alivyomtambulisha Lazaro kwa wanafunzi, alimtambulisha kama rafiki yetu. Amen. Haleluya. Watu wote walikuwa wanajua Yesu anampenda Lazaro. Na Yesu alikuwa anajua Lazaro ni rafiki kwao. Ni mtu ambaye ni mzuri, anafanya vizuri kwao. Haleluya. Kwa namna fulani, kama ni kupitia Lazaro yeye au kupitia nani, unakuta hata dada zake wote walikuwa ni watu ambao wanamhudumia Yesu kwa mali zao, kwa muda wao, hata nyumba yao. Bwana asifiwe. Amina. Hawa walikuwa ni wenyeji wa Bethania. Inawezekana tunapoona Bwana Yesu anatoka Bethania anaenda Yerusalemu, inawezekana alikuwa anatokea nyumbani kwao. Amina. Haleluya. Kwa sababu alikuwa akienda kule Uyahudi, yeye anafikia Bethania, ndio anaenda kufanya huduma Yerusalemu, anarudi anakaa pale Bethania. Anaenda Yerusalemu anafanya, anarudi kulala. Anaenda asubuhi anafanya huduma Yerusalemu wapi? Jioni anarudi Bethania, analala kule. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tena mapema akishaomba anaondoka anaenda Yerusalemu, anafanya huduma mchana wote mpaka jioni. Ikifika jioni anatembea tena anarudi Bethania, analala kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana na mara kadha wa kadha walikuwa wanaandaa karamu nyumbani mwa hawa watu. Bwana asifiwe. Kuna mara moja hapo sura ya 12 anasema walikuwa wameandaa karamu, wakakaa pale mezani Yesu na watu wengine wakawaalika. Haleluya. Amina. Na Lazaro akawa amekaa pale. Sijui ilikuwa ni karamu ya nini, inawezekana ilikuwa ni karamu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumfufua Lazaro. Amina. Inawezekana kwa sababu wakasema na Lazaro yule aliyefufuliwa alikuwa ameketi pamoja nao. Haleluya. Na Mariamu akaenda na marhamu ya nardo akavunja ya thamani kubwa, akamimina miguuni mwa Yesu. Chumba kizima kikajaa harufu, mpaka Yuda pamoja na kundi la kina Yuda wakaanza kutamani. Wanakuwepo watu kama hao. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambao mara zote wenyewe watakosoa, wataona kitu kwa kukosoa. Hata kwa Yesu wapo. Amina. Walikuwepo. Alianzisha Lucifer hiyo. Alianza kukosoa kwa Mungu kwamba mimi ndio naweza kukaa pale, sio yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Na iliendelea hivyo, waliendelea kuwepo hao. Amina. Haleluya. Na ni kambegu ka Lucifer kwa anakawekaga kakukosoa kosoa hivi nika kwake, kanaendelea hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Ameshafanikiwa kuweka kwa wengi. Kwa Yuda pia akalikuwepo. Anakosoa kosoa watu. Na ukiwa na hiyo, unajua haina muda mrefu utamsaliti Yesu, utamuuza kwa pesa. Ukipewa pesa